Mkono wako namna hii. Haleluya, haleluya. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu. Wanawake nisikie vigelegele. Mshangilie Mungu aliye hai. Haleluya. Hebu simama pale ulipo. Amina. Ninawaletea salamu kutoka kule Pela, watu wa Mungu wanawasalimu. Kanisa la Bwana linaendelea vizuri, nami nimefurahi ya kwamba nimeungana nanyi katika ibada siku ya leo. Oh, haleluya. Amina. Nataka tumshangilie Bwana, nataka tumwimbie Bwana, na kisha nimlete yeye ambaye Roho Mtakatifu amemwandaa jioni ya leo kwa ajili ya neno la uzima wiki hii ambayo ni wiki ya wanawake. Oh, haleluya. Wanawake, wanawake wapi? Ni jeshi kubwa.
Wanawake wanaoeneza habari ya mema, neno la Kristo, neno la Injili, hao ndio jeshi,
sio wengine, wanaolinena neno la
ni wale Bwana, sio wanaoongelea habari za vita vya Ukraine, sio wanaoongelea habari za mambo ya dunia hii. Walio jeshi kubwa ni wao wanaosema Yesu ni Bwana, Yesu ni Mungu, Yesu ni Mwokozi. Wanawake ambao wanalitaja na kuliinua jina la Yesu peke yake. Wanawake ambao katika mikono yao, katika ndimi zao, katika vinywa vyao zinatoka chemichemi za maji ya uzima. Wakitamka neno ni neno la baraka, wakitamka neno ni neno la uzima, wakitamka neno ni neno la ukombozi. Hao ndio jeshi kubwa.
Oh, haleluya. Hebu mshike jirani yako mkono. Wanawake sasa muulizane, wanawake kwa wanawake, muulize mwenzako, je,
wewe ni jeshi
kubwa? Rudia tena, wewe ni jeshi kubwa? Mwambie, mbona sijasikia neno la upendo? Mwambie, mbona sijasikia neno la umoja? Mwambie, mbona ufalme wa Mungu?
sijasikia ukiutangaza
Mwambie, kama hufanyi hayo, wewe sio jeshi. Oh, haleluya. Amina. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Hebu imba pambio hii.
Oh, haleluya.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Hakuna Mungu kama wewe Yahweh. Hakuna Mungu kama wewe Yahweh.
Oh, haleluya.
Amina.
Amina.
Inatosha. Haleluya.
Amina.
Hebu inua mikono yako miwili ushangilie Bwana wakati namleta mtumishi wa Mungu katika madhabahu hii jioni hii ya leo. Haleluya. Yeye ambaye Roho Mtakatifu amemwandaa kwa ajili ya neno la uzima. Oh, haleluya. Roho wa Bwana yuko juu yako.
Amina.
Na Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane mikono hewani namna hii kwa salamu ya upendo wa Yesu Kristo aliye hai. Amina. Basi nami ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii ya upendeleo ambayo imempendeza Mungu kuwepo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa sababu siku yangu ya leo ilikuwa na vita kali. Kuna changamoto ambayo nilipata mida ya saa 8 na nikawa nimekata tamaa ya kufika kanisani. Lakini ninamshukuru huyu Mungu kwa sababu yeye alikuwa na makusudi na mimi jioni ya leo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo ni umoja na nguvu iliyo ndani ya umoja. Kichwa cha somo ni umoja na nguvu iliyo ndani ya umoja. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba msomaji atanisomea kitabu cha Zaburi 133 mstari ule wa kwanza mpaka wa tatu, na atanisomea Yohana 17 mstari ule wa 11, ataruka ataingia mstari wa 20 mpaka 23. Zaburi 133 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Ukimaliza kusoma Zaburi utasoma Yohana 17 mstari wa 11, kisha utaruka utaendelea na mstari wa 20 mpaka 23.
Haleluya. Zaburi 133 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Neno la Mungu linasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni. Maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele.
Yohana sura ya 17 mstari wa 11.
Yohana 17:11. Neno la Mungu linasema, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako. Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Nitaruka nitakwenda 20 mpaka 23. Neno la Mungu linasema 20. Wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakao niamini kwa sababu ya neno lao. 21. Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. 22. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. 23. Mimi ndani yao, wawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo nimekipa umoja na nguvu iliyo ndani ya umoja. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma maneno ya Mungu katika kitabu cha Zaburi 133 mstari ule wa kwanza, neno la Mungu linasema, Daudi alikuwa anasema haya maneno ya kwamba tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu wakikaa pamoja kwa umoja. Bwana Yesu asifiwe. Nini maana ya umoja? Au unaelewa nini mtu anapozungumza umoja wanawake? Bwana Yesu asifiwe. Nini maana ya umoja? Ambaye anajua anaweza akanisaidia. Nini maana ya umoja? Unaelewa nini maana ya umoja?
Mtu anapozungumza umoja ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba mwanamke mmoja nisaidie. Nini maana ya umoja? Bwana asifiwe. Ninaomba mmoja nisaidie. Nini maana ya umoja? Umoja ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Elisa, nini maana ya umoja? Umoja ni nini? Nini maana ya umoja? Anti Maria, nini maana ya umoja? Tupo darasani tunajifunza. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa nini maana ya umoja? Unasikia neno umoja. Umoja ni nini?
Ninavyoelewa mimi, umoja ni ushirikiano wa kila jambo. Pia mimi na Eliasafu Mathayo tumezaliwa na baba moja mama moja, kwa hiyo tu moja, ndugu mmoja. Kwa hivyo kwa kila jambo na kila hatua tutashirikiana kwa pamoja, kwa sababu tu umoja.
Amina.
Amen.
Mtumishi wa Mungu anasema umoja ni ushirikiano. Huu ushirikiano wa kutenda jambo jingine au kufanya jambo kwa mania mamoja. Mwingine?
Na mimi naomba nijaribu.
Amina, karibu.
Umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu.
Mwingine anasema umoja ni nguvu na utengano ni dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Umoja ni ile hali ya kutenda jambo au ni ile hali ya kufanya jambo katika hali ya ushirika. Katika hali ya nini? Ya ushirika kwa pamoja, pasipokuwa na mtu ambaye hatafanya. Mfano, tumekubaliana jambo fulani linatakiwa litendeke muda fulani na wakati fulani. Tunapokubaliana alafu lile jambo tukalitenda kwa pamoja, huo ndio umoja. Umoja unaleta ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasema, tazama ilivyo vema na kupendeza. Kumbe jambo la umoja ni jambo ambalo Mungu mwenyewe analipenda, ni jambo ambalo limependezwa na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukishuka mstari ule wa pili na watatu, neno la Mungu au Mfalme Daudi alifananisha kama mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta yanapotiririka, Bwana Yesu asifiwe. Mafuta unapoyamimina huwa yanatiririka, hayaachani mpaka pale utakapoona ile levo imekata, ndipo yanastop. Ndivyo Daudi anavofananisha au anavotolea mfano wa maana ya neno kuwa na umoja. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeungana, hakiwezi kutengana. Ametolea mfano wa mafuta, anasema iweni kama mfano wa mafuta, kama ndevu zinavyoshuka katika nini? Ndevu za nani? Anasema, ngoja nirudie. Anasema ukisoma mstari wa pili, anasema ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni mwa Haruni, yashukayo mpaka upindo wa vazi lake. Na akatolea mfano wa umande, wale watu wanaojua walioishi maeneo yenye kanda ya ubaridi kwenye milima, ukiamka ile asubuhi huwa kunakuwa na wingu umande, huwa unakuwa umetanda sehemu moja, hukuti umekatana katana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mfalme Daudi alitolea mfano wa huu umoja wetu kama mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Vile unavyoona mafuta unayamimina yalivyotiririka, ndivyo huo umoja ambao tunaenda kufundishwa jioni hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wamama. Lakini huu umoja ulianza na Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ametaka na sisi watu ambao tupo katika safari yetu ya kwenda mbinguni, ambao ni watoto wake, anatuagiza na anatusisitiza tutembee Katika umoja. Anasema kama vile Baba, Mwana na Roho walivyo umoja, ndivyo na hawa watoto wako wawe na nini? Na umoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo umoja wetu kama watoto wa Mungu tulio katika safari ya kwenda mbinguni ni ulianza na Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na ametuagiza kama watoto wake ambao tumemkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi katika maisha yetu, tuenende katika nini? Katika umoja. Kwa hiyo mtu aliyeko ndani ya Kristo, neno umoja linatakiwa litembee katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Katika utumishi wetu, katika huduma, kila jambo tunalolifanya kwa ajili ya Mungu tunapaswa kufanya kwa nia moja, kwa maana umoja huleta shirika. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mahali ambapo hapana umoja, lazima kuna mambo ambayo hayataenda sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hebu tujiulize, ni kwa nini tuishi pamoja? Kwa nini tuwe kitu kimoja? Biblia inavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu waishi kwa pamoja na umoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini kama wana wa Mungu, kwa nini kama watoto wa Mungu tulio katika safari ya kwenda mbinguni tunapaswa tuwe kitu kimoja, tuwe pamoja, tuwe pamoja kwa maana ya kuwa na umoja. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini? Ninaomba msomaji anifungulie kitabu cha Mhubiri sura ya 4, Mhubiri sura ya 4 9 mpaka 12.
Mhubiri sura ya 4 mstari wa 9 mpaka wa 12. Neno la Mungu linasema, afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana wapata ishara njema kwa kazi yao. Kwa maana wakianguka mmoja wao atamwinua mwenzake, lakini ole wake aliye peke yake angukapo, wala hana mwingine wa kumwinua. Tena wawili wakilala pamoja, hapo watapata moto, lakini mmoja aliye peke yake tu awezaje kuona moto?
Galatia 6 1-2.
Galatia
1-2.
6:1-2. Neno la Mungu linasema, ndugu zangu, mtu akigafilika katika kosa lolote, ninyi mlio wa roho mrejezeni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole. Ukijiangalia nafsi yako, usije ukajaribiwa wewe mwenyewe. 2. Mchukuliane mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hiyo sababu ya sisi kuwa pamoja na tuwe na umoja ni kwamba tunahitaji kusaidiana wakati wa majaribu au wakati mtu anapopitia katika shida. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kusaidiana au kutiana moyo kwa mtu anapopitia katika majaribu au mateso au ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa na neno la Mungu linavyosema katika Galatia ile sura ya 6, anasema mtu akigathirika, manake huyu mtu aliyegathirika ni sawasawa na mtu ambaye amekwazwa. Bwana Yesu asifiwe. Je, mtu aliyekwazwa ndani ya kanisa au mshirika au muumini, ni namna gani huyu mtu anapaswa kurejeshwa? Bwana Yesu asifiwe. Maana yake huyu mtu huwezi kumrejesha kama ndani yako hakuna umoja. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikasema umoja ni ile hali ya kushirikiana, kufanya jambo kwa nia moja, kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Huu ndio umoja ambao Yesu anauzungumzia. Mfano, mtu anafika katika hali ya kukwazwa pasipo kujua akakasirika, Biblia inasema mtu huyu anapaswa achukuliwe katika hali ya kumrejesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mrejezeni upya mtu kama huyu kwa roho ya upole, ukijiangalia nafsi yako usije ukaingia majaribuni. Manake mtu anaweza akawa amepitia katika changamoto akafika wakati amekata tamaa na asione tumaini. Je, mtu huyu kama wewe Mkristo ambaye upo katika safari ya kwenda mbinguni, ni namna gani ya kumrejesha? Bwana Yesu asifiwe. Manake kama hautakuwa na umoja ndani yako hutaweza kulia naye. Bwana Yesu asifiwe. Maana umoja, unapoona jambo liko tofauti, yule mtu utamrejesha kwa nini? Kwa upole. Na kwa upole huwezi, yani yapo mambo ambayo yanaambatana katika umoja. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ambayo yanaambatana katika umoja ni pamoja na upendo wa Kristo. Amina. Ndani yako kama hauna upendo au amani au lugha moja au semi moja, huwezi ukamrejesha huyu mtu. Manake huyu mtu aliye na umoja ndani yake anao upendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Na utakapomuona mtu yupo tofauti, utamfata kwa lugha ya upole. Bwana asifiwe. Sasa na neno la Mungu linavyosema katika Galatia 6:1-2. Amina. Manake unakapomwona mtu yuko tofauti, ameenda kinyume, au unamuona ana jambo limemrudisha nyuma, wewe kama Mkristo au kama mtoto wa Mungu uliye katika safari ya kwenda mbinguni, neno la Mungu linasema unapaswa kumrejesha kwa upole. Bwana Yesu asifiwe. Na huu upole hauwezi ukatoka ndani yako kama hakuna upendo. Kwa hiyo kitu ambacho kinaweza kukuashiria wewe kumrejesha mtu huyu kwa lugha ya upole, na nake ndani yako lazima kuwe na tunda lililoko ambalo ni upendo. Amina. Maana Biblia inasema tuchukuliane mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Tubebeane mizigo. Unapomwona mtu upo katika shida au katika wakati amekata tamaa, unatakiwa wewe usimame kama neno la Mungu linavyotuambia, tuwe kitu kimoja, kama vile Baba, Mwana na Roho walivyo na umoja, ndivyo Yesu Kristo alivyoagiza kama wafuasi wake. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kabla hatujaokoka au hatujamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, yapo mambo ambayo yalikuwa ni kinyume. Mfano, mtu akikutukana lazima utamvaa kutukana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya kumkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, baada ya kuijua ile kweli ya Mungu, ile ya kweli ya neno la Mungu, maana yake tumejua Mungu ni kitu gani anahitaji kwetu kama watoto wake, ni mambo yapi tunapaswa kutembea nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ambao moja wapo ni upendo, amani ndani yetu. Ukiona udhaifu kwa mtu hutamnyoshea kibole, utamwombea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wa mama, ninazungumza nguvu iliyo ndani ya umoja ndani ya kanisa kama watu ambao tumeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Tulio katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Amina. Anasema mstari wa pili, mkachukuliane mizigo na kutimiza hivyo sheria ya Kristo. Kwa hiyo kumbe kuchukuliana mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni mizigo gani hii ambayo sisi watu wa Mungu au wana wa Mungu tunapaswa kuchukuliana? Bwana Yesu asifiwe. Unapomwona mwenzio analia, utalia naye. Amina. Unapomwona mtu anacheka, utacheka naye. Amina. Akikwambia nimepungukiwa na jambo fulani, utalia naye katika nafasi ulio nayo ambayo unaweza kumsaidia. Hutamwacha aangamie. Ndiyo neno la Mungu linaposema tuchukuliane mizigo, kubebeana mizigo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta kuna mtu anajaribu kubwa anakuja kukushirikisha wewe ili umsaidie, maana anaamini wote tu mwili mmoja katika Kristo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Anapoleta shida kwako wewe kama Mkristo, hutakiwi kukaa kuzungumza au kunena lililo kinyume na lile analolinena juu ya lile tatizo linalomuumiza. Amina. Maana yake anapoleta shida kwako anahitaji msaada kutoka kwako. Amina. Kwa hiyo wewe kama Mkristo, mwana wa Mungu uliye katika safari ya mbinguni, maana yake mtu anapoleta shida yake au anakushirikisha jambo lolote lile katika maombi, unatakiwa ulie naye. Amina. Amina kanisa. Ndiyo maana ya umoja. Huo ndio umoja.
Ambao Kristo ameagiza. Manake mtu kiona anapitia katika changamoto au vita, majaribu, hupaswi kumcheka, bali unapaswa kuungana naye katika ile hali ya kumtia moyo. Anahitaji faraja. Ndio maana neno la Mungu linasema turejeshane. Kwa nini? Kwa upole. Na huu upole utakuwa ndani yetu kama tuna upendo wa Kristo kama neno la Mungu linavyosema. Amina. Lakini pia kwa nini tunahitaji kuishi pamoja na tuwe na umoja? Tunahitaji kuishi kwa umoja kama Wakristo ili kutimiza kazi ya Mungu. Tunahitaji kuishi kwa umoja kama wana wa Mungu ili kutimiza kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya Mungu haiwezi kusonga mbele kama hatutakuwa na umoja. Haleluya. Ninaomba msomaji afungue kitabu cha Mathayo 18, 19, 20. Mathayo 18, 19, 20.
18, 19, 20. Neno la Mungu linasema, amini nawaambieni, yoyote mtakayo yafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayo yafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. 19. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. 20. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Amen.
Amina. Nimesema tunahitaji umoja wa kanisa ili kutimiza kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni namna gani tunaweza kuitimiza kazi ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba, Biblia inasema tena walipo wawili watatu nami nipo katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, wale Paulo na Sila walipokuwa gerezani, Bwana Yesu asifiwe, walikuwa wakimwomba Mungu, lakini kanisa nalo lilikuwa linalia juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kanisa lilikuwa limesimama kwa ajili ya wale watumishi wa Mungu. Maana yake tunakijua kisa halisi ni namna gani waliwekwa kule. Bwana Yesu asifiwe. Na tunajua ni namna gani ile milango vile ilivyofunguliwa, ni kwa sababu ya walisimama na Mungu na walikuwa kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Na kanisa lilivyosimama kuomba na wale walivyokuwa wanaomba ndivyo walivyoweza kutoka katika lile gereza. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo na sisi kama kanisa la leo au kama wanawake wa leo tulio ndani ya kanisa, tunapokubaliana jambo lolote tunatakiwa kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kuonyesha ushikamano. Bwana Yesu asifiwe. Mfano, hii ni wiki ya wanawake, tumekubaliana kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni patano ambalo tumeliweka na tumekubaliana ili tuonyeshe umoja au tuone kama tunatembea kwenye lile neno la Mungu. Maana yake wanawake wote wanapaswa kufunga na kuomba kama vile walivyokubaliana. Bwana Yesu asifiwe. Huu ndio umoja ambao Yesu Kristo anautaka kwa watu wa Mungu tulio katika safari ya kwenda mbinguni. Tunapokubaliana tunakwenda kumuona mtu fulani, maana yake huo ni umoja. Asiwepo mtu atakayesimama kinyume au atakayezuia. Maana yake wewe uliye kinyume umeenda kinyume na lile kusudi la Mungu, umetoka kwenye umoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo umoja hutuweka shirika, umoja unatufanya tulete matunda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake tukisimama na kanisa linasimama. Haleluya. Manake ukiona kanisa limesimama, jua wanawake pia wamesimama. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inamtolea mwanamke kuwa ni jeshi kubwa. Haleluya. Lakini hatuwezi kuwa wanawake jeshi kubwa kama hatutasimama kwenye nafasi zetu ndani ya kanisa. Haleluya. Biblia inapozungumza umoja, manake kila jambo linalotakiwa kufanyika kanisani ni tunalifanya kwa umoja, kwa pamoja. Amina.
Na ukiona mabinti wamesimama, maana yake wazazi ambao ni wanawake wamesimama ndani ya kanisa. Haleluya. Au hata ukiona watoto wako wanatembea vizuri, wanaenda katika mstari uliosimama. Haleluya. Maana yake wapo watu watakaojiuliza juu ya watoto wako. Haleluya. Atakwambia mama yule watoto wake wameelea katika misingi iliyo imara. Haleluya. Maana yake wewe ni mama, ulisimama katika nafasi yako kama mwanamke. Kwa hiyo mwanamke unatakiwa ujithamini na ujue ya kuwa wewe unatakiwa kutembea katika umoja. Haleluya. Haleluya kanisa. Amina. Soma kitabu cha Matendo sura ya 12 mstari wa 5. Tupo kwenye umoja ili kutimiza kazi ya Mungu. Matendo 12.
Matendo 12 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Niendelee. 6 inasema, hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili.
Amin. Naomba nirudie Matendo 12:5. Anasema, basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa lilimomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba namna kanisa lilivyokuwa na umoja kupitia nani? Petro. Ya kwamba kanisa baada ya Petro kuwa gerezani, kanisa nalo lilisimama likamomba nani? Maana yake walilia kwa ajili ya Petro. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ni lazima sisi tulio katika safari ya kwenda mbinguni, ili huduma iende, ni lazima tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Maanake Petro pamoja na kuwa peke yake alikuwa anamwomba Mungu. Jiulize, kama kanisa wasingekuwa na umoja kulia na Petro, Petro angeomba na nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo umoja ni kitu cha msingi au ni kitu cha muhimu kwa Mkristo. Watu ambao tupo katika safari ya kwenda mbinguni, umoja ni jambo la msingi. Huduma yoyote kanisani haiwezi kusonga mbele pasipokuwa na umoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mfano, mtumishi anaweza akawa anasafiri hapa anaenda Nairobi kuitangaza Injili. Sasa wewe kama kanisa unasimamaje? Manake yupo ambaye atasimama kutoa pesa yake kwa ajili ya kumsafirisha mtumishi wa Mungu, lakini yupo mwingine ambaye anaweza akawa hana hiyo pesa akasimama akatoa kujiomba. Wewe uko hapa lakini pesa yako imempeleka mtumishi wa Mungu. Haleluya. Wewe uko hapa umeshindwa kutoa pesa, lakini maombi yako umekaa na kumwombea yule mtumishi kwa ajili ya kazi ya Mungu. Manake hapo tumedumisha kuitangaza habari njema ya Kristo. Wewe umesimama kwa maombi, mwingine amesimama kwa pesa. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo tunavyopaswa kusimama ndani ya kanisa. Usiangalie mazingira wala nyakati ulio nayo. Ukishindwa kwa mfano kwa habari ya fedha, basi simama kwa kuutoa mwili wako na kupiga magoti kwa ajili ya wale waliotangulia kuitangaza Injili. Ndivyo tunavyoweza kuieneza Injili ya Kristo kwa amani na upendo. Amina. Huu ndio umoja wetu. Usiseme mimi sina fedha, mchungaji anaenda, sina uwezo. Simama katika kumwombea. Maombi yako ndiyo yanayomtia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yako ndiyo yatakayomwepusha na hila ambazo shetani anaweza kupanga juu ya wale watumishi wanaokusudia kuihubiri ile habari njema ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na umoja, maana umoja hujenga shirika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake, ninazungumza kwa habari ya nguvu iliyo ndani ya umoja ndani ya kanisa, kama wana wa Mungu tulio katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Yesu atusaidie sana. Amina. Lakini ili umoja wetu ujulikane, uonekane, matunda yajulikane, hawa ni watu walio na umoja.
Yapo mambo ambayo yako ndani ya huo umoja. Bwana Yesu asifiwe. Kama ndani yako hakuna upendo, huwezi ukawa na umoja. Bwana Yesu asifiwe. Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Nimesema yapo mambo ya msingi na muhimu katika habari ya kutenda kazi ya kuwa na umoja. Mambo hayo yasipokuwepo ndani yetu kama kanisa, kama wana wa Mungu, maana yake umoja ndani ya kanisa hautakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Jambo la kwanza nimezungumza amani. Amani ya Kristo ndani yako ikiwemo, unaweza ukafanya kila jambo lolote litakalokuwepo ndani yako. Amina. Maana kama ndani yako hakutakuwa na amani, huwezi ukatenda jambo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ni upendo. Biblia inazungumzia kwa habari ya upendo. Pendaneni ninyi kwa ninyi. Tena Biblia inasema upendo husitiri wingi wa nini? Wa dhambi. Sasa kama ndani yetu, ndani ya kanisa hakutakuwa na upendo, tunawezaje kuzisitiri wingi wa dhambi? Unasitiri vipi? Namna gani? Ni ngumu. Manake kama ndani yako kumejaa chuki, upendo haumo ndani yako, unaweza kumwombea jirani yako akiwa anaugua? Mtu anayekuja analia kwako anasema nimejeruhika, niko kwenye pito gumu, unaweza kumtia moyo? Huwezi. Utanena yaliyo ya kwako, maana ndani yako hakuna upendo. Haleluya, haleluya. Lakini Biblia inasema lazima tuwe na lugha moja. Amina. Ili tufanye kazi yetu ya umoja, umoja wetu uonekane ndani ya kanisa, lazima tuwe na lugha moja. Tusipokuwa na lugha moja hatuwezi kufanya lolote lile. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaweza tukakubaliana tunaenda sehemu fulani, mwingine akamwambia hapana, tusiende. Bwana Yesu asifiwe wanawake. Bwana Yesu asifiwe wamama. Lakini pia lazima tuwe na usemi mmoja, lugha moja, usemi mmoja. Mwenyekiti akisema tunafanya jambo fulani, basi wote tutakubaliana kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake tunakwenda kulima shamba leo, wote tutakubaliana kwa pamoja. Huo ndio umoja. Anapotokea mmoja wenu akapinga lile jambo mnalotaka kulifanya, maana yake ndani yenu hakuna usemi mmoja. Maana yake ndani yenu hakuna umoja. Na kama hamna umoja, maana yake tunda la upendo ndani yenu halimo. Kwa hiyo umoja wetu unajumuishwa na mambo manne: amani, upendo, lugha moja, usemi mmoja. Kama ndani yetu hakuna upendo, hatuwezi kuwa kitu kimoja. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Yesu alisema, nimewaachia hawa nanyi waishi kwa pamoja na umoja. Alituagiza, hili ni agizo, na aliyeanza ni Yesu mwenyewe. Na kama wanafunzi wake tumemkiri Yesu, tumempokea Yesu, tunapaswa kutembea ndani ya neno lake. Tunapoenda kinyume na neno lake hatutafika jamani kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninazungumza kwa habari ya umoja. Ukiona kanisa lina matokeo yanatokea, ukiona kazi ya Mungu inasonga mbele, maana yake hao watu wameweka shirika moja, kila jambo wanalolinena ni wote mania mamoja, hakuna anayegeuza shingo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuwa jeshi kubwa wanawake, tusiishie kusema sisi ni wanawake jeshi kubwa, hapana. Lakini tunatakiwa tujiulize kama wanawake jeshi kubwa, je, wanawake waliotangulia ambao tunajifunza kwa kina Sara, Abigaili, walisimamaje kama wanawake? Na sisi tunajifunza kupitia wao. Amina. Amina wa mama, amina kanisa. Tunajifunza kupitia maneno ya Mungu. Maisha yetu tunayoishi yapo kwenye Biblia jamani. Kila kitu unachokiona, habari ya upendo, amani, umoja, vyote vimeandikwa kwenye Biblia. Kwa hiyo kama tumetoka, tumepata neema ya Yesu kutuingiza katika pendo lake, tunatakiwa kutembea kwenye neno la Mungu. Amina.
Hatuwezi kuwa na umoja wa kanisa au wanawake hawawezi kuwa na umoja kama ndani yao hawana upendo. Kama ndani yao kuna chuki, hakutakuwa na umoja na hakuna jambo lolote litakalofanyika. Bwana asifiwe. Manake yupo atakayesimama, yupo atakayesimama kusambaratisha. Amina. Kwa hiyo tunapaswa kuwa na umoja, na umoja wetu unaunganishwa na upendo wa Kristo. Mwanzilishi ni Yesu mwenyewe, na Yesu Kristo, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu walifanya kila kitu kwa umoja. Haleluya! Na ameagiza sisi ambao ni wana wake tutiishi kwa nini? Kwa umoja. Na kama wanafunzi wake, watoto wake, tumemkiri kuwa yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunapaswa kutembea katika neno lake. Hai, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mimi ninamshukuru Mungu. Neno langu limeishia hapo. Mungu awabariki.
Amina, amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tupige makofi kwa wingi akina mama, akina baba. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya. Haleluya. Tunamshukuru sana mwalimu wetu, mtoa injili yetu, mtoa neno kwa siku ya leo, aliyetufundisha kwa habari ya umoja. Tumefundishwa kwa habari ya umoja, na hiyo pia ilikuwa kwenye nia yetu ya kuombea katika siku hii ya leo. Tunaomba umoja katika kanisa. Tunaombea umoja kwa kina mama, ili tuwe jeshi kubwa, tuwe watangazaji wa Injili, sio wasambarishaji wa Injili, bali watangazaji wa Injili. Tumefundishwa sasa hivi tuwafuate wenzetu waliopotea. Biblia inasema yule mwanamke alipopoteza shilingi moja, alitoa vitu vyote akaanza kutafuta kufagia ili apate ile shilingi moja. Amesahau kwamba ana shilingi 9,000 kwenye mikono yake, anatafuta hiyo moja. Sisi tunao wamama wengi waliojiunga kwenye kanisa hili, lakini leo inawezekana kwamba hatujui hata wako wapi. Huo sio umoja, huo sio upendo. Hatuwezi kupokea baraka kama wengine wanapotea na sisi tunawaangalia tu. Biblia imesema, somo limesema, tuwarejeshe waliopotea, tuwarejeshe walioenda mahali ambapo sipo kwa upendo. Kanisa kama kanisa, tusimame sisi pamoja na mchungaji wetu kuwarejesha wale waliopotea kwa upendo. Amina. Amina kanisa. Leo naomba tuhitimishe kwa maombi. Mwalimu ameshaondoka. Mwalimu, tunaomba uwe tayari kwa maswali. Tunakaribisha maswali wapendwa. Mwalimu, tunaomba ukaribie tena madhabahuni.
Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya mama. Amina. Tunamshukuru mwalimu kwa somo zuri la nguvu ya umoja. Wanawake ni jeshi kubwa, tumesisitiziwa sana hilo. Nina maswali mawili yote yakiwa na kipengele A na B. Kwa hiyo naomba mwalimu usikilize kwa makini. Swali langu la kwanza A, linasema, umetufundisha maana ya umoja, kwamba umoja ni hali ya kuwa na ushirikiano, tuna nia moja. Lakini ukasema somo lako linasema umoja na nguvu ya umoja. Kwa hiyo napenda kujua nguvu ya umoja ni nini? Pili, 1B inasema Umetufundisha umoja, mambo mengi umetufundisha. Ili tuwe na umoja lazima tuwe na upendo. Umetuelekeza hilo. Ningependa kujua faida ya umoja ni nini katika kanisa na hasara pia ya umoja katika kanisa ni nini? Swali langu la pili linasema, kuna kauli mbiu moja inasema umoja ni achana na umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Umoja ni umuhimu katika upambanaji, kwamba unity is important in any struggle. Yaani katika struggle yote ninayotaka kufanya, siwezi kufanya peke yangu, lazima niwe na umoja na watu wengine. Naamini katika maisha sio kila jambo ambalo unaweza ukamshirikisha mtu, sio kila jambo unafanya kwa moja. Sasa mimi ningependa kila kinachonikumba mimi katika upambanaji wangu wote wa kwangu mimi, natakiwa niwe na umoja au kuna mambo ambayo sitakiwi kuweka umoja? Nashukuru.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake, tupo darasani tunajifunza, na sio mwalimu tu anapaswa kujibu. Haleluya. Haleluya. Ninaomba tusaidiane wanafunzi. Tulikuwa darasani tunajifunza wote kwa pamoja. Maanake maana ya mwalimu atafundisha wanafunzi kama wameelewa au hawajaelewa, watauliza maswali. Haleluya. Lakini pia tuna mchungaji wetu baadaye, hata kama ni ibada ya wanawake atatusaidia kujaza yale ambayo yatakuwa hatujajibu katika viwango vinavyotakiwa. Haleluya. Swali la kwanza amezungumza kwa habari ya umoja. Anasema umesema umoja na nguvu iliyo ndani ya umoja, si ndio? Hiyo ni nguvu gani iliyo ndani ya umoja ndani ya kanisa, si ndivyo?
Umetuambia hivi, somo lako linasema umoja na nguvu ya umoja. Umetuambia umoja ni hali ya kushirikiana na kuwa na nia. Niliji kujua maana ya nguvu ya umoja,
Unataka kujua nguvu ya umoja maana yake.
maana yake ya.
Bwana Yesu asifiwe. Walimu, wanafunzi, Bwana Yesu asifiwe. Nani anaweza kunisaidia nguvu ya umoja ndani ya kanisa? Nani anaweza kunisaidia nguvu ya umoja ndani ya kanisa? Tupo darasani tunajifunza. Ni nguvu gani iliyo ndani ya umoja? Wamama, wanawake ni jeshi kubwa, tunaimba kila siku. Je, ni nguvu gani iliyo ndani ya umoja katika kanisa? Ninaomba wanawake, mmoja anayeweza kusimama. Ibada ya wanawake, wanawake ni jeshi kubwa watangazao habari njema. Wamama, nguvu ya umoja, nguvu ya umoja, nguvu ya umoja. Anayejaribu nitateua watu. Nguvu ya umoja, nateua watu. Bwana asifiwe. Tupo darasani tunajifunza. Mwenyekiti, naomba unisaidie. Nguvu ya umoja ndani ya kanisa ni nini?
Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa darasani, kila mwanafunzi anajaribu kujibu pale anavyoweza. Mimi ninavyotambua kwa uwezo wangu ni kwamba nguvu ya umoja, kwanza umoja wenyewe ni mshikamano ambalo ni zuri katika kanisa au katika familia. Sasa nguvu ni nini? Nguvu ni kile kitendo cha kule mmekuwa pamoja, mmekuwa na nguvu, mmekuwa na Roho ndani yenu, Roho Mtakatifu ambaye anawapa ule nguvu ya mshikamano wenu, ushirikiano wenu, ili muweze kusonga mbele kwa kile ambacho mnakiamua au mmekipanga. Bwana Yesu asifiwe.
Mwenyekiti anasema nguvu ni ile hali mnayokuwa mmekubaliana kufanya kwa pamoja na umoja na kuleta matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Mama mwasisi, nguvu ya umoja ndani ya kanisa ni nini? Tunaomba utusaidie.
Walivyo pamoja, ndipo tunapokuwa na ile nguvu ya pamoja ikiwa iko ndani yetu. Hatunaenda kinyume na kutokuwa na nguvu ya pamoja, kwa sababu tunajifunza kwa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Nguvu ya umoja ni kushirikiana kufanya vitu.
Kulima shamba lake. Hiyo ni nguvu. Mimi ninajua nilipokuwa kijijini tulikuwa tukienda wanawake watatu wanne, tunalima shamba la mtu mmoja. Hiyo ni nguvu ya umoja, ya pamoja, kuinuana katika jambo lolote. Hiyo inaonyesha nini? Nguvu ya umoja. Hamwezi kuwa wamoja kama hamwezi kushirikiana kwa jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndivyo Baba Mwana wanavyofanya kazi kwa umoja, na sisi tunapaswa kuwa hivyo, tuwe wamoja katika yeye Yesu Kristo. Hatuhitaji kubaguana kuwa watu tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Wakina mama, Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kuwa na nguvu ya umoja wa Yesu Kristo ndani yetu, na hapa kutachimbika kama hiyo roho itakuwemo ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa patabadilika, tutakuwa tofauti na ndivyo tulivyokuwa nyuma. Ile roho ya umoja, ya pamoja, ya kushikamana kwa kila mmoja. Ukisikia mwenzako anaumwa, unakimbia haraka. Ukisikia mwenzako ameumia, unaenda kumpelekea maji. Hiyo ndio nguvu ya umoja katika Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina, ninakushukuru kwa majibu yako mazuri. Nadhani Elisa umeelewa, umeridhika, umejua nguvu iliyo ndani ya umoja. Kama bado, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Anti ananiambia hiyo hiyo. Ni sawa, nimeelewa. Ninaweza nikasema ni kama nimepata mfano, yani mfano wa nguvu ya umoja. Nataka kujua maana ya nguvu ya umoja. Kuna nguvu ya, zipo nguvu nyingi, nguvu ya msamaha, nguvu ya upendo, zipo nguvu nyingi. Nguvu, yani nguvu ya umoja ni nini? Sio mfano wa nguvu ya umoja.
Mchungaji msaidizi, karibu kwa jibu. Mwanafunzi anasema anataka kujua nini nguvu. Nguvu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya umoja ni matokeo ya kile ambacho mmeweza kukifanya mlipopatana kwamba tutanunua taa ya kanisa na taa ya kanisa ikaonekana mkanunua. Hayo ni matokeo ya ule umoja. Kwa hiyo katika ule umoja kuna kitu ambacho kimetokea. Tukisoma hii Matendo ya Mitume sura ya 12, umepasoma mwalimu, mstari wa 5, neno la Mungu linasema, basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Kanisa liliposimama kwa umoja, wakapatana, wakasema hii hali hatuhitaji kuona ikiendelea. Wakapatana pamoja kwa umoja, wakaanza kumwomba Mungu. Watashinda kwa namna gani? Ni kwa kumwomba Mungu. Wakakaa pamoja kwa umoja, wakaanza kumwomba Mungu. Kile kilichotokea Petro kufunguliwa kwa namna ile ambapo tumesoma hivyo, hiyo ndiyo nguvu ya umoja. Amen.
Mwanafunzi umekubali? Amina, Mungu akubariki. Swali la pili. Kwa hiyo nguvu ni yale matokeo ya kile mlichokifanya kikaleta mazao au matokeo, kama vile Petro alivyokuwa gerezani, kanisa lilivyosimama kwa pamoja na kwa juhudi kumomba Mungu, kile kitendo cha Petro kutoka gerezani, hiyo ndio nguvu inayozungumzwa ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Swali la pili, naomba urudie. Faida na hasara za umoja. Bwana asifiwe. Faida na hasara za umoja ndani ya kanisa. Ninaomba katibu wa wanawake tusaidie kujibu. Ni faida zipi tunazozipata ndani ya kanisa tukiwa na umoja?
Bwana Yesu asifiwe. Faida tunazozipata tukiwa na umoja ndani ya kanisa, kwanza, tukiwa na umoja, kanisa likiwa na umoja, Roho Mtakatifu anakuwepo ndani ya kanisa. Faida ya pili, tunapokuwa na umoja, tumepanga kuwepo kanisani wa mama. Tunapokuwepo kanisani wa mama ni umoja ule ambao tuliopatana, Roho Mtakatifu pia anakuwepo ndani yetu. Hasara za
Mwalimu anasema mwanafunzi, faida ya kuwa umoja na umoja ndani ya kanisa, moja ni kuwa na Roho Mtakatifu. Maana mkiwa na Roho Mtakatifu, jambo lolote mtakalolifanya mtania mamoja, maana Roho Mtakatifu atakuwa kiongozi wenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili amezungumza kwa habari, tunapanga kupatana muda fulani, tunatakiwa kuwa na ibada, basi tunapokubaliana, hiyo ndiyo faida. Au faida ni yale matokeo yanayotokea ambayo mmeyafanya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Mfano, ndani ya kanisa kuna watu wanaweza wakawa wamerudi nyuma ndani ya kanisa, wamejeruhiwa, wamekata tamaa, au wamepitia katika hali ya ugonjwa kwa muda mrefu, akakosa tumaini, akakata tamaa, akaona na kusali tena hakupo. Wanawake tunaposimama na kwenda kumtia moyo, Bwana asifiwe, tunapoenda kumjenga, kumrejesha yale maneno ya Mungu, kitendo cha yeye kuja kusimama tena na kurudi ndani ya kanisa, hicho ndicho kinachokuwa kimetokea. Manake wale watu ambao wanaweza wakawa wamerudi nyuma, tutakaposimama na kuwarejesha wakirudi kanisani, hiyo ndiyo faida. Ninapoelewa mimi, hiyo ndiyo faida. Mfano, mlikuwa na wanawake 30. Katika wanawake 30, wanawake 15 wakarudi nyuma, hawaji kanisani kulingana na changamoto walizopitia, au kwa sababu hawatembeleani wanawake, wamekata tamaa na kuona mbona nimeenda mahali pale, ninahitaji kutiwa moyo. Manake wapo watu wanakuja mahali hapa, au watu wanaookoka wanapoingia mahali hapa wanatarajia kupata vitu vilivyo bora, wanataka kupata maneno mazuri, kujengwa, wanajiona ni sehemu iliyo salama. Wanapokuja kuona kile walichokitarajia kuingia mahali hapa hawakipati, wakirudi nyuma. Sasa wanawake wanaposimama na kwenda kuwafata wale waliorudi nyuma, na wale waliorudi nyuma watakaporudi, manake lile kundi la watu 15 waliopotea wakarejeshwa, wakarudi, wakawa wanawake 30, manake hiyo ndiyo faida ya umoja ndani ya kanisa. Na hasara ya kutokuwa na umoja ndani ya kanisa, manake ndani ya kanisa kama hakutakuwa na umoja, manake upendo ndani haupo, amani ya Kristo haipo. Manake mahali hapo hapatakuwa na yaliyo mema, hakuna yatakayo neno yaliyo mema, kutakuwa na chuki, kusengenyana, Kwa hiyo hiyo ndiyo hasara ya kutokuwa na umoja ndani ya kanisa. Inarudisha kundi au inarudisha huduma, wanashindwa watu kusimama katika lile kusudi ambalo Mungu ameliweka. Au kama kanisa halina umoja ndani, wanasambaratika. Bwana asifiwe. Unalikona ni kanisa la muda mrefu halikui. Mahali hapo jiulize. Amina. Nimeeleweka au kuna swali kule, lakini atakuja mchungaji kumalizia.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kwamba faida zipi pia za umoja? Yesu amesema pia kwenye kile kitabu cha Yohana ya kwamba tunapokuwa na umoja, ulimwengu utasadiki kwamba yeye ndiye aliyetutuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani sisi kanisa, ule umoja tutakaoonyesha sisi, watu ambao hawajaokoka watasadiki kwamba Yesu anakaa ndani yetu na ni yeye aliyetutuma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo itakuwa tena ni mojawapo pia kuitangaza habari njema, kwa sababu watu watajua kwamba Mungu anaishi ndani yetu na ni yeye aliyetutuma kwenye Yohana 17:21. Lakini pia sala pia tunazipata kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 5 kwa habari ya nani, Anania na Safira, pale ambapo wamekubaliana kuuza, alafu wakiuza ile mali fedha wazilete huku kwa Bwana, kwa sababu walikubaliana kuishi pamoja na vitu vyao kutumia kwa pamoja. Wale walivyouza wakaficha baadhi ya mali, Bwana Yesu asifiwe sana, wakaficha baadhi ya sehemu wakapeleka ndogo, wakizani kwamba Mungu amelala haoni siku hiyo, kumbe Mungu yuko macho siku zote. Na walipofika pale, tunaona wote walikufa baada ya kudanganya. Ile ni hasara ya kutokuwa na umoja Walikiuka misingi ya umoja ambao waliwekeana, kwa sababu tunapokuwa na umoja maana ile ni misingi ambayo tunawekeana kwamba jamani, sisi tutaishi kwa umoja, tutakula kwa umoja, lakini pia tutatembea kwa umoja, tutaombeana kwa umoja. Sasa anapotokea mmoja wetu hapo, maanake anaharibu na analeta hasara kwenye hilo kundi, kama vile wale watu waliofanya kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume.
Mike. Naomba urudie.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru mwalimu na wanafunzi kwa maelezo mazuri. Swali la pili lilikuwa linasema, tumesoma katika Mhubiri 4 kwamba afadhali ya wawili kuliko mmoja. Ningependa kufahamu kitu kimoja, ni wakati gani au ni mambo gani au ni nyakati zipi ambazo zitaniruhusu mimi kuweka umoja? Ni mambo gani, wakati gani, nyakati gani ambazo zitaniruhusu mimi kuweka umoja?
Mwanafunzi anauliza, anasema ukisoma katika kitabu cha Mhubiri, anasema ni mambo gani ambayo anatakiwa kuweka wazi kama umoja, au ni nyakati zipi au ni wakati gani yeye anatakiwa aweke mambo yake kwa uwazi, kwa umoja. Tupo darasani tunajifunza wanafunzi. Dada Marie, tusaidie kujibu. Mama Mwasisi, tusaidie, mama yetu, tusaidie kujibu.
Kwanza unapozungumziwa lazima kwanza wazazi ndio wawe wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi ndio wanatakiwa wawe wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozuiliwa tunatakiwa wazazi ndio wa kwanza wafahamu. Wakishafahamu ndipo yataenda kwenye kanisa sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninafahamu kitu kama hicho. Mungu awabariki.
Amina. Mwingine mwenye kuongeza atakuja kujazizia mchungaji. Mwingine, hebu tusome Mhubiri. Dada Maria, naomba usome hiyo Mhubiri 4:9. Soma Mhubiri 4:9 tuone. Hapo ndipo swali lake lilipotoka
Mhubiri 4:9, neno la Mungu linasema afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana wapata ijara njema kwa kazi yao.
mpaka 12.
10. Kwa maana wakianguka mmoja wao atamwinua mwenzake, lakini ole wake aliye peke yake aangukapo, wala hana mwingine wa kumwinua. Tena wawili wakilala pamoja, hapo watapata moto, lakini mmoja aliye peke yake tu awezaje kuona moto? 12. Hata ikiwa mtu aweza kumshinda.
4:9 nasema hivi, nitasoma Mhubiri 4:9-12. Afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, Maana wapata ijara njema kwa kazi yao. Kwa maana wakianguka, mmoja wao atamwinua mwenzake. Lakini ole wake aliye peke yake aangukapo, wala hana mwingine wa kumwinua. Tena wawili wakilala pamoja, hapo watapata moto. Lakini mmoja aliye peke yake awezaje kuona moto? Hata ikiwa mtu awezaye kushinda yule aliye peke yake, wawili watampiga, wala kamba na nyuzi tatu haikatiki upesi. Bwana Yesu asifiwe. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Swali la Elisa nafikiri huku haliendi sana huku. Amen. Kauliza hivi vile ambavyo labda nimesikia kwamba je, katika maisha ya Ukristo ndani ya Yesu Kristo ninapaswa mambo yangu yote kuyashirikisha pamoja kwa umoja kwa ndugu nilionao? Mimi nimesikia kama hivyo kwamba je, katika mambo yangu nilionayo ninapaswa kuwashirikisha wapendwa wenzangu kama neno linavyosema, heri wawili kuliko mmoja. Naweza nikawashirikisha mambo yangu yote kwa nyakati ipi, kwa nyakati gani, kwa muda gani? Nafikiri swali ndio lilikuwa linasema hivyo kama sijakosea. Ni hivyo?
Ni mambo yapi anapaswa kushirikisha? Elisa, naomba urudie, kwa nyakati au? Ninajaribu, lakini baada ya kujaribu nitamkaribisha mchungaji atusaidie. Yeye atatuhitimishia. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo gani ninapaswa kuwashirikisha watu yale yanayonisibu mimi kwa wakati ule? Bwana asifiwe. Yapo mambo ambayo inategemeana wewe yanakutatiza nini. Bwana asifiwe. Yapo mambo ambayo unaweza ukamwambia mtu ambaye unajua huyu nikipeleka jambo langu atanitia moyo, atanifariji. Ninazungumza kwa mfano, natolea mfano binti anapokuwa anachumbiwa. Bwana asifiwe. Kwa sababu ndoa ni jambo la kiroho pia. Amina. Kwa hiyo kuna wakati yawezekana nimemwomba Mungu kwa muda mrefu au nikamshirikisha mchungaji. Bwana asifiwe. Nitakapoona nimepata dalili mojawapo ya kile nilichokihitaji mbele za Mungu, inategemeana nilianzaje wakati wa kumshirikisha Mungu. Kama nilimwelekeza baadhi ya mtumishi wa Mungu, huyo atakuwa ni mtu wa kwanza kumshauri. Nitampelekea, nina jambo 1 2 3, ni 1 2 3. Baba wa kiroho, kwa sababu ulimshirikisha na ana macho ya roho na ndio ni jambo la kiroho, yapo mambo atakayozungumza wewe kulingana na vile ulivyoona. Lakini pia ninaweza nikawa nipo kanisani nimejikwaa, sijajua kama nimejikwaa kwa mwenzangu au kwa mpendwa wangu. Bwana asifiwe. Au namsalimia, naona ule upendo wa kwanza haupo. Naweza nikamuuliza yeye. Nikishindwa nitaomba mtu ambaye najua ana hekima ajue namna ya kuzungumza, kupeleka ile shida. Mbona ninaona kuna shida fulani, wapi? Mimi nadhani hivyo. Ngoja nimkaribishe mchungaji, naona lipo nje ya uwezo wangu. Karibu baba.
Haleluya. Mwalimu, Bwana akubariki kwa somo ambalo linahitajika kwa nyakati hizi. Wanatheolojia wanasema eschatology, wakati wa siku za mwisho ama nyakati.
Za siku za mwisho ambapo tunahitaji kuwa na nguvu zaidi. Nianze na la mwisho. Je, tunahitaji umoja kwa kila jambo? Jibu ni ndio. Je, unahitaji umoja kwa kila jambo katika maisha yako? Jibu ni ndio. Yohana 10:30. Je, unahitaji umoja kwa kila jambo katika maisha yako? Jibu ni ndio. Haleluya. Yesu alisema akiwaambia wanafunzi wake ya kwamba kwa kila analolitenda kutimiza kusudi la Mungu, yeye na Mungu wa umoja. Umesoma hapo? Haleluya. Kwa hivi mambo yote katika maisha unahitaji umoja. Swali litakuwa umoja na nani? Kwanza ni umoja na Yesu Kristo. Nani anafahamu ya kwamba Yesu Kristo ni mtu unayeweza kuongea naye? Nani anafahamu ya kwamba Yesu Kristo ni mtu unayekaa naye? Haleluya. Katika Yohana 9 ukisoma, mtu yule aliyekuwa kipofu alipopona akawaambia Mafarisayo, mtu yule aitwaye Yesu, mtu yule aitwaye Yesu. Kwa hivi umoja, mtu wa kwanza wa kumshirikisha ni Yesu, maana anaweza kuongea na wewe, anaweza kufanya chochote hitaji. Biblia inasema katika Isaya 11:2 ya kwamba yeye ni hekima, yeye ni maarifa, yeye ni ufahamu, yeye ni nguvu. By the way, nguvu ya umoja ni nguvu ya Mungu. Haleluya. Kwa nini tunahitaji umoja? Pia ni kwa sababu ndani ya umoja tunapata hekima. Amesema mwalimu, nenda kwa wachungaji. Katika kumshirikisha mtu jambo, maarifa yako yanaongezeka. Katika kumshirikisha mtu jambo, ufahamu wako unaongezeka. Oh, haleluya. Usome hiyo katika Isaya 11:2. Mambo haya saba alikuwa nayo Yesu Kristo. Na tunapoongelea umoja, kuna umoja wa aina nyingi. Hebu mtu mmoja asome Waefeso 4. Soma mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Tunaendelea kujibu pia swali kwamba je, kuna umoja katika kila jambo? Ndiyo. Biblia inaonyesha tunahitaji umoja katika mambo gani? Biblia inajijibu yenyewe. Umefika hapo kwenye Waefeso? Unaweza kutusomea au tuwape kipaza sauti kule, alafu tutatumia sisi huku. Aha, tumia hii tafadhali, maana hii naona kama ina changamoto fulani. Ni kwa sababu muda hautoshi, lakini tungesoma maandiko yote yanayoelezea umoja unatakiwa kwenye mambo gani. Haleluya. Andiko la kwanza ni Waefeso 4. Anza kusoma mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano.
Efeso 4 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Neno la Mungu linasema, kwa hiyo nawasihi mimi niliyemfungwa katika Bwana, mimi niliyemfungwa katika Bwana, Mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha imani.
Kwa hivi kuna umoja wa roho. Kuna umoja wa roho. Endelea, hujamaliza. Kuna umoja wa nini? Ndio.
4.
Ndio maana hata wachawi wanaweza wakakutanika kwenye mikutano yao wakapanga namna ya kukushambulia. Upo umoja wa roho.
4. Mwili mmoja
Mwili mmoja, hapo ndio ile ya Mhubiri 4:9. Kwa mfano, mume na mke. Mke utatendaje kitu bila kumshirikisha mume? Chochote kile. Lakini mwili huu mmoja, ukisoma katika Wakorinto 12, sisi ni mwili wa Kristo na viungo. Na nini? Na viungo. Kwa hivi katika mwili kuna umoja wa mwili. Hebu fikiria. Fikiria, akili inaamua. Si umekaa hapo, akili itaamua simama. Haitaiambia miguu isimame ama ianze kutembea. Ukifika pale macho yataona kulia ama kushoto. Kila kiungo kinatekeleza jambo ambalo mtu anataka kulifanya bila kuambiwa. Si unaona hata naongea na mikono inafanya hivi. Kwani naambia mkono ufanye hivi? Umoja wa mwili, mwili mmoja.
moja.
Alivyokuwa anasema, anafundisha mwalimu, alikuwa ananena hivi, wanawake, kama tumesema tukamtembelee mtu, yupo mtu atakayekuwa macho, mwingine atakuwa miguu, si ndio? Mwingine atashiriki kwa njia nyingine, hamtaonekana pale. Lakini hata ule mfano wa Injili, kuna watu wamempeleka mtumishi kule. Haleluya. Kuna watu wamepiga magoti. Kwa hivyo kuna umoja katika mwili, mwili mke na mme, mwili kanisa. Na ndio maana Biblia inasema kuna mitume, kuna manabii, kuna walimu, kuna wachungaji, kuna wainjilisti. Amina. Na Bwana ametoa vipawa na kalama. Hakuna ambacho kinasimama pekee yake. Nabii hawezi kusimama peke yake, mtume peke yake, mwinjilisti peke yake. Haiwezekani. Kuna umoja kwa kila kitu. Endelea.
Mwili mmoja na roho moja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
Kumbe kuna tumaini. Endelea.
5. Bwana mmoja, imani moja, imani moja,
Bwana. Kumbe imani
moja, ubatizo mmoja,
huo ni umoja. Kumbe na ubatizo mmoja. Kwa hivi soma pia Wafilipi sura ya 2, endelea.
moja. Amen.
Utakuta Paulo anaandika kuhusu umoja. Haleluya. Amina. Ndio maana unapofika kwenye kanisa hili utaangalia imani yetu, si ndio? Utaendana na hiyo. Kama ni ubatizo, watu waliobatizwa Roman Catholic wakiingia hapa, tunasema sisi kinachotuunganisha ni ubatizo wa maji mengi. Haleluya. Kwa hivi kama unataka uwe mmoja wetu lazima ufanyeje? Si ndio maana sister pale alibatizwa. Oh, haleluya. Ili awe kiungo katika mwili wa Kristo ambao ni kanisa lake. Haleluya. Waefeso 3:20. Jamani, hili somo ni tamu sana, naweza kulifundisha tu kutoka kichwani. Na muda wote umekwenda, lakini niombe ya kwamba
Waefeso 3:20, neno la Mungu linasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kuna hatua za umoja, kuna viwango vya umoja, kuna viwango vya nguvu. Kutokana na umoja uliopo, kama umoja ni kidogo, nguvu ni kidogo.
Kama umoja unazidi kukua, nguvu itazidi kukua. Nguvu inayotenda ndani yako kazi ndani yako, nguvu inayotenda kazi ndani ya kanisa itatuwezesha tufanye mambo, Biblia inasema mambo ya ajabu kupita tunayoyafikiri, tunayoyawaza. Sio ya kawaida, ya ajabu, hayajawahi kutokea. Kwa hivyo wanawake wanaweza kufanya mambo ya ajabu wakiongezeka katika umoja. Haleluya. Na mwalimu ametufundisha kuna mambo yanaleta umoja, upendo. Amina. Ukisoma kwenye ile Waefeso 4, Paulo anasema kuna upendo ametaja, amesema kuna unyenyekevu. Maana kuna mtu mwingine akiambiwa neno kidogo tu anaona kama ameshushwa, alafu anajitenga, si ndio? Akiambiwa jambo dogo tu anaona sikunyanyuliwa, kwa hivi mimi hili halinihusu. Nguvu ambayo angeiongeza inaondoka. Haleluya. Walikuwepo watu watano, wakibaki wawili, wawili hawana nguvu zaidi ya watano. Biblia imesema na mwalimu amesoma katika Mhubiri 4 mstari wa 12 ule na 13 ya kwamba nyuzi tatu zimefanyaje? Nyuzi tatu hazikatiki. Hebu sema nyuzi tatu hazikatiki. Kinyume chake ni nini? Nyuzi moja inakatika. Imeendelea pale. Unajua Mhubiri ni kitabu cha mashairi. Nyuzi tatu hazikatiki. Maana yake ni kwamba ukiwa peke yako umekwisha kushindwa kabla ya kufanya jambo lolote. Nyuzi tatu hazikatiki. Ukiwa peke yako umekwisha kushindwa kabla haujafanya jambo lolote. Haleluya. Lakini kuna wakati wa kumshirikisha Mungu. Kila wakati ni wa kumshirikisha Mungu. Kuna wakati wa kuwashirikisha watu, kila wakati ni wa kuwashirikisha watu. Lakini huyu mtu ni nani ndiyo tofauti. Oh, haleluya. Kama Yesu alihitaji umoja, wewe ni nani? Kama Yesu alimhitaji Petro, Yakobo na Yohana katika Mathayo 26 kuanzia mstari wa 26, who are you? Wewe ni nani? Oh, haleluya. Alikuwa anaenda na watatu, alikuwa anaenda na mmoja, alikuwa anaenda na 12. Hata katika maombi, yeye ambaye ni Mungu alimwambia Petro, Yakobo na Yohana, ombeni pamoja. Basi Bwana akubariki mwalimu kwa somo hili. Nadhani mwenyekiti alichukua somo hili. Mwenyekiti, hili sio hitaji tu la maombi. Hili linatakiwa kuwa fundisho katika semina kwa mapana yake, ili mambo yote yachambuliwe vizuri. Haleluya. Basi Bwana atubariki sote. Amen.